Moja, mbili, tatu.
Mbona kama uziamini hivi?
Anasema 1 2 3.
1 2 3.
Za ushindi.
Bwana, kokote uliko time hii hapa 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 hii. Fanya hivyo yani namba za
Wetu ambaye ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri, wasanii wachanga.
kwa mwaka 2017 yani huyu anafunga hesabu zake, yani yuko hivi.
Yes. Vizuri. Karibia show zote za Fiesta amepiga yeye.
Hapa fire kabisa.
Mambo ni moto.
Leo kikubwa ambacho kimesababisha tuwepo na Bright hapa, of course ma story story hapa na pale, minyapio nyapio ya hapa na pale na nini, mashemera nini, tunataka kumfahamu, atatuambia. Lakini issue kubwa ni kwamba kuna message Bright ametumiwa mzee Mkau. Message nisome au
Christmas au?
message hii ametumiwa juzi, inasema: dogo vipi, ni Dr. Msekwa hapa. Ngoja. Dogo vipi, ni Dr. Msekwa hapa, amekuja na mdogo wake Baraka hapo ofisini kwangu. Umeonekana kuwa wewe umechukua nyota yake unaitumia na umemroga kupita kiasi hadi kudhulumiwa milioni 9 kwa ajili yako. Sasa kakupa masaa 6 uende huko mkoani, uende huko mkoani kwa mganga. Ushaona, huko mkoani kwa mganga wako umrudishie nyota yake, la sivyo atakuua tena ukiwa jukwaani. Atakuua tena ukiwa wapi?
Kwani.
Ukiwa jukwaani. Ulijisikiaje baada ya kutumia message?
No.
Nilijisikia vibaya kwa sababu sio hali ya kawaida kwa mtu mwenye busara akafanya vitu kama hivyo, alafu pia sio vitu vya wazi. Unajua mambo hayo mimi siamini sana, lakini kwamba
Ikabidi umvutie waya na yeye babu yako alipo
hapana, mimi sijamvutia waya mtu, kwa sababu nilipotumiwa message kwanza
Ah, no. We message umetumiwa ilikukuta uko wapi? Unafanya nini?
Mwanza, niko Mwanza, ni usiku wa Christmas, yani niko kwenye show.
Ulikuwa unafanya nini? Uko kuna show?
Yeah.
Upo stejini au uko backstage?
Nilikuwa bado ndo najiandaa ili kwenda kwenye show.
Haiwezekani.
Yeah.
Ngoma ikaingia kwenye simu.
Yeah, message ndo ikaingia kwenye simu.
Ehe, ikawaje?
Ilinibadilisha kihisia, lakini nikampigia mama yangu kwanza ili yani anipe yani nijue mtu mpaka anakutumia messages za kiasi hii, yani anamaanisha nini?
kumwaga.
Yani kwamba yani kama sikuelewa kwa nini yani tumefikia huko na message kama hiyo, na mtu haogopi. Yani unajua hivi vitu ni naweza nikamshtaki mtu kupitia simu, yani TCRA wanaweza kumkamata, yani mtu afikirie vitu kama hivyo.
Ah, sasa wewe umetumia message.
Yeah.
Yaani ulishajua moja. Unajua kuna zile kwamba bwana nakuja kukumaliza. Unajua bwana huyu bwana huyu Sudi huyu wasifa yake sijampa. Kwa hiyo unajipanga. Kwa hiyo ulijua kabisa ni nani ambaye
Sikuamini kama ni Baraka kwanza, ila yani sikuwa na ile picha kamili kwamba Baraka anaweza kufanya kitu kama hichi. Ingawa hii message ni kwamba watu wa Baraka ambao ni labda ni ndugu zake, marafiki zake, sijui.
mlishawahi kuwa na tofauti yoyote na Baraka kabla hii message?
Hapana.
Mlishawahi kukutana sehemu yoyote na labda mkachuniana au mkaleteana ile mikausho fulani?
Hamna, hakuna kitu kama hicho.
Ulishawahi kusikia Baraka na kusema vibaya kwa namna yoyote?
Hamna, hapana.
Ulishawahi kusikia labda Baraka analalamika kwamba labda kuna namna ambavyo kama unaminya hivi game yake?
Hizo nimesikia, lakini pia aliniongelea baadhi ya interview kwamba ananiandikia wimbo na mimi nikaongea, yao yaliisha na ikawa poa. Yaani Baraka hatakiwi kushindana na mimi. Baraka na level zake, unajua. Yaani mimi natakiwa niwe na muziki wangu, Baraka awe na muziki wangu, tu na watu wengine ambao mimi ninavyofikiria muziki ni mpana na no, sio Ben Pol tu, wasanii wengi Afrika watu wengi wanafanya vizuri, pia yeye akiwemo, pia Bright akiwemo.
Baraka anataka ashindane na wasanii kama akina nani? Kama akina nani? Ben Paul labda, Mbulo.
Sasa inabidi tufanye muziki wetu tufanye uwe biashara, sio kuongea ongea au kutumiana vitu kama hivyo vitisho, sio sawa. Yaani kwangu mimi kama vijana hatujengi wala hatuwezi kufika tunakohitaji. Tuna ndoto nyingi, mimi na ndoto nyingi, familia yangu maskini nahitaji nisaidie. Najua sasa tukianza kubishana na vitu kama hivyo vya ajabu ajabu, siwezi kujenga wala siwezi kufikia malengo yangu. Kwa hiyo kama ni yeye au watu wake ambao wamefanya hivyo vitu, mimi nisingependa hayo mambo yaendelee wala hivi vitu vitokee tena, kwa sababu mimi naheshimu kazi yake na yeye inabidi aheshimu kazi yangu.
Inabidi tufanye kazi zetu ili tupate manufaa kupitia kazi zetu.
Au vipi?
Yeah.
Sasa
Sasa sisi tutamtafuta Baraka.
bwana, ngoma tatu bora kwako wewe kwa mwaka 2017 ambazo sio za kwako, za wasanii wengine, ngoma tatu tu ni zipi?
Nyaka Nyaka ya Koyo, Wasikudanganye ya Nandy, pia Skinai ya Beka Flavour.
Okay. Okay. No.
Asingeweza kutaja ya Baraka wewe.
Asingeweza, anaanza vipi?
Kutokana na tukio Mganga Msekwa.
Mganga Msekwa.
Msekwa amefanya mambo. Msekwa akasema amekuja ndugu zake na Baraka.
Moja.
Amesema hapa ndugu yake na Baraka anasema kwamba wewe umemnyang'anya Baraka nyota yake, alafu unaitumia na unataka kumnoni hiyo.
Ndio. Na unataka kumdondosha kwenye stage.
Sasa sisi tunakuangusha kwenye stage.
Hivi mtu akienda Mwanza hivi kama hivi, msanii mchanga au hata kama msanii ambaye unafanya mpo katika level moja, anafanya style kama unaofanya wewe. Akienda Mwanza unaona kama vile anaenda kuteka kijiji chako au inakuwaje?
Kwa sababu gani?
Sasa sio kama hivyo, BRIGHT yeye ameiweka kiivo yani kwamba sababu yeye ndo anakuja sasa hivi.
Kwani yeye ni msanii wa Mwanza?
Sio msanii wa Mwanza.
Kuna ile
Yaani mnafanya style moja lakini sio wa Mwanza.
Yaani huwa anamaanisha ile namna gani? Baraka anachungulia huyo. Mambo ni hivi.
Kwanza kabisa
Mambo ni moto.
BRIGHT msanii mzuri sana. Msanii mzuri ni miongoni mwa madogo new generations ambao waliopo nyuma yetu wanakuja vizuri, wanahitaji support na nini ya. Mimi namsupport sana, ndio maana kwenye collab ambayo nilifanya naye, ambayo nadhani ndio collaboration ambayo ya kwake ilifanya poa sana. Ya alifanya na mimi.
Ndio.
Sikuchaji hela, sikuomba chochote, nilichukuliwa tu nikapelekwa studio na
Ulimfanyia bure.
Na mlikuwa mnazunguka wote.
management kwa sababu ya nimeenda naye kwenye show zangu nyingi sana.
Huyu huyu Bright.
Nilikuwa namuona na Shemela pia.
Huyu huyu Bright.
Ya, mara nyingi pia kwa hang na Najma.
Sasa imekuwaje tena mmefikia huku jamani mpaka kwa Dr.
Sikia wapi no?
Msekwa?
Sijawahi kuwa mimi na matatizo naye. Sometimes unajua tobo linatafutwa kwa vitu vingi sana. Kwa hiyo tobo lile.
Umesikia Baraka, mimi kuna kitu labda kuna kitu nakiona. Inawezekana unajua yule mtu ambaye ana management, anayefanya anaye manage huyu msanii.
Manage Bright. Papichulo.
Ya. Huyu mimi nafikiri ndo hana busara.
Amefanyaje Papichulo?
Eh?
Hana busara.
Kwa nini?
Kwa sababu hata kama mtu katuma message kuna haja gani ya kuita interview kwa ajili ya kutaka kumtobolesha msanii wako?
Lakini sasa ni message ya kumtishia maisha, ameambiwa kwamba
Sasa kama umetishiwa maisha
Hiyo namba ni ya nani?
Ataangusha jukwaani.
hebu labda muoneshe message.
hiyo namba ni ya nani?
Ataangusha jukwani, hebu hata ingekuwa ni wewe.
Tuifunge mada jamani, kwa sababu hii interview.
Ni message hiyo ni kweli kwamba kuna, ni kweli kwamba huyu mtu labda umemtuma hata kama sababu umemtishia maisha.
Hapana, siwezi kufanya vitu hivyo. Yaani mimi si hata kufikiria kwanza mwanzo.
Unamwangusha kwenye stage. Hivi unamwangusha kwa style gani? Unamfanyia sniper au unamwekea
Sasa yeye, sasa mimi namwangushaje sasa? Kwanza kwa nini sasa wakati
unamwangusha kinyamwezi au kinani kiloko?
Kisha hizo tuhuma nzito hizo usimnani.
sijawahi sasa kabisa yani kufikiria hata kumfikiria. Kwa hiyo yani ni msanii, yani ni msanii kama wasanii wengine hapo kina Fobi, kina Fobi, kuna wasanii wengine kina Mimi Mars, kina Lil Diva.
Yes. Yeah. Kuna uwezekano labda kukaa kuna mtu au watu wanaweza kawa wanatuma message za design hii kumchafua BARAKA DA PRINCE au labda kumchafua hata msanii yoyote, kwa sababu mtu anakuwa amekutaja pale kwenye message.
Hizo message zingine zinatengenezwa tu ili mtu apate
Ndio.
Hii hapa, hizi hapa.
interview kama hivi.
Ngoja hebu tujaribu tena leo kumpigia Dr.
Hebu tupigie Dr.
Msekwa leo.
Msekwa ndo nani?
Unaona message hiyo?
Sasa hii mbona sio namba ya Baraka jamani?
Sasa wewe hujaelewa.
Namba
Kwa hiyo huyu ndo katumiwa na Baraka.
Yaani Dr. Msekwa mtaalamu kafatwa na ndugu yake Baraka.
hiyo namba kama Mjaluo hiyo.
Sio kafatwa na Baraka.
Namba Mjaluo hiyo.
Imetajwa jina la Baraka.
Dr. Msekwa
Hiyo mada tuifunge, mimi simjui huyo mtu. Wala sijawahi kunini.
Jamani, mtamtafutia matatizo bure Baraka wa watu.
Sijawahi ku
anatafuta kiki.
Ndio. Mara sasa hivi tuna ngoma kali nyingi tunataka kuzitoa na nini.
Yeah, sure.
Dr. Msekwa hapatikani tangia jana.
Dr. Msekwa hapatikani tangu jana jamani. Kabisa.
Sasa huoni kama namba imetengenezwa kabisa?
Huu ni mchongo huu.
Yeah.
Simfahamu mimi huyo mtu wala.
Inatakiwa watumie busara, wamtafute Baraka bana, kuna hiki na hiki na hiki. Je, bana ni kweli umefanya? Wangemtafuta kwenye namba yake yeye. Je, ni kweli? Hiyo ndio busara, lakini sio kutafuta interview kumchafulia.
Yeah.
Hata kama kutafuta tobo, inabidi uangalie namna jinsi ya kuweza kuongea na mtu.
Kwa yaani wewe unaonaje kwamba labda Bright labda kaitengeneza
Chris, hiyo mada tungeifunga tu bana.
Baraka hataki kuizungumzia sana.
au
Tungeongelea show yetu tarehe 1.
Yaani huyu inaonekana ni mchongo kwa sababu kama mnasema tangu jana hapatikani, ina maana nini? Kama sio mchongo.
Pamoja. Tuna show tarehe 1 jamani, uje
Ndio nilikuwa
Ya, tuongelee mambo ya show na
Family Day.
namwambia huyu.
kabisa kabisa.
nini?
Huyu mimi namwambia.
Mambo mengine.
Sema kama nini mwanasheria wake huyu.
Nani mzee?
Hayo mashauri yake.
Babuyu tena.
Babu kidogo.
Mwanangu huyu mwanangu, mimi nikisikia kitu ambacho cha uongo waga naumia sana. Ndio maana najaribu na mimi pia kuongea.
Sawa sawa. Yeah.
Unajua Chris, ngoja nikwambie kitu.
Naam.
Hii ni sanaa. Kuna njia nyingi sana za mtu kutaka kutoboa, mtu kutaka watu wakufahamu, kutaka kuongeza fan base yako.
Ndio. Yes.
Ni techniques ambazo hata mimi pia na techniques zangu nilizitumia mpaka watu kunielewa, kunipa nafasi hii ambayo wamenipa. Kwa hiyo huwezi sana kumlalamikia mtu au kumchukia mtu, kwa nini umeongea hivi au kwa nini? Kwa sababu hii ni sanaa, inataka vitu kama hivyo.
Kweli.
Yeah.
Vitu ambavyo vinatupa changamoto na ni vitu ambavyo vinaleta changamoto game ichangamke.
Kweli.
Kwa hiyo siwezi kumlalamikia sana.